Mwanamke, ukiona mtu amepiga picha na mme wake WhatsApp, sijui Facebook, sijui wapi, wanapendeza, si usifikiri kwamba ndoa ile iko vizuri basi haina tatizo, ya kwako ndo ina tatizo. Wenzako wamezoea matatizo yao, kwa hiyo wameshazoeana, na ndio maana wameamua tu kurushana. Wameshazoeana kwamba sisi tunatofautiana, lakini kuna wakati tunapatana. Wameshakuwa watu wa kuvumiliana. Kwa hiyo hata ukiwaona wanatembea wameshikana, wanapiga picha, sio uanze kusuta ndoa mume wako kwamba ona wale wanapendana, ona. Unajua historia yao, unajua ni kiasi gani mwanamume yule mwanamke uliowaona kwenye mtandao ana matatizo kupita ya kwenu. Jifunze kuiheshimu agano lako na kujua kwamba matatizo hayako kwako mwenyewe. Kila mtu ana matatizo, ila kinachofanya uone ndoa ya yule imekaa ni uvumilivu, hakuna kingine. Ukipelekwa nyumba hadi nyumba, ukifunguliwa, unaweza ukarudi haraka kukimbia kukaa na mume wako kwa yale utakaokuta kwenye maisha ya watu. Naomba mwanamke, wewe ndio mwenye kutengeneza ndoa yako, na mwanaume, wewe ndio mwenye kufanya mwanamke akuheshimu na akutii kwa jinsi utakavyompenda. Kwa hiyo mnatakiwa kuheshimiana na kupendana kama Waebrania 13:4 ilivyosema, ndoa iheshimiwe na watu wote. Nawatakia ndoa njema. Hakuna mtu kuacha ndoa yake, hakuna mtu kuacha familia yake. Mwanamke, usiache ndoa yako kwa ajili ya mwanamke mwenzako. Wakati unaingia madhabahuni kukiri, yule mwanamke akuwepo. Tembea na msimamo wako, ndio mwanamke anayechukua ndoa yako atakuheshimu. Lakini ukijifanya wewe ni wa dakika mbili, maneno mengi, huyu mwanaume namwacha, basi utakuwa kila siku utaacha wanaume dunia nzima. Mbarikiwe sana.